Na sanda yangu inakaa kwenye begi muda wote. Nadhani ni jambo la kushangaza kidogo, lakini nataka niwaonyeshe how serious I know kwamba I am ready to die. Niko tayari kufa kwa sababu najua maisha ya dunia ni ya mpito. Na ukishajua maisha ya dunia ni ya mpito, kamwe hutotikiswa na mambo ya ulimwengu. Kamwe cheo hakitokupa jeuri. Kwa hiyo natembea na sanda yangu nikijua hii sanda itanistiri, lakini cheo baada ya miezi mitatu atatangazwa mwingine ataingia. Nataka niwakumbushe vijana wenzangu, sisi sio wa kwanza kukalia enzi hizi. Tuzitumie vizuri. Tuwaunge mkono vijana wenzetu. Wameaminiwa, tuwatie moyo. Kazi ya uongozi ni ngumu. Leo wanakaa wakubwa wa nchi hii ndani ya chama, kijana niko mle, kijana katika watu 24 wanaoamua hatima ya Chama cha Mapinduzi. Na wewe mporipori wa Mwanza huko, nawe umo umekaa pale na wazee wale Magufuli huku, Majaliwa huku, huko katikati pale, wewe ndio unasema kwa niaba ya vijana wa nchi hii. Hiyo sio heshima ndogo. Hiyo ni mzigo umebebeshwa kwenye mabega yako. Mungu amekubebesha hai kwenye mabega yako, Lengai. Mimi nimebebeshwa hatima ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye mabega yangu. Tuombe sana msaada wa Mungu, maana mzigo huu kama tutaomba msaada wake unaweza ukatuvunja mabega. Niwasihi sana ndugu zangu, pendaneni. Huwezi ukawadhulumu wenzako kisha ukasema tuko pamoja. Huwezi ukavunja heshima za viongozi wenzako kisha ukasema tuko pamoja. Mwambie jirani yako ukweli huo uelewe. Kwa hiyo umoja wetu utabebwa na usawa. Umoja wetu utabebwa na haki. Umoja wetu utabebwa na utu. Kila kiongozi ndani ya chama na kila mwanachama ndani ya chama lazima aone utu wake unaheshimiwa, thamani yake inaonekana, mchango wake unatambulika, kasoro zake zinarekebishwa bila kuvunja heshima yake. Na mnipigie makofi na waambie ukweli. Tukifanya hivyo, umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi hautotetereka. Lakini viongozi wa chama na wanachama mkikosoana kupitia majukwaa na mkaacha kukosoana kupitia vikao, umoja ndani ya chama utakuwa ni ndoto. Ndani ya chama, viongozi na wanachama, kama mtabaguana kwa dini, mkabaguana kwa makabila, mkabaguana kwa ukanda, mkabaguana kwa makundi ya fedha walionacho na wasionacho, maana yake mkavunja msingi wa usawa, hakuna umoja ndani ya chama. Chama chetu kinasema tulinde utu wa watu. Kila mkikaa mnamsema huyu, mnamsimanga huyu. Kila mkikaa mnamdhalilisha huyu na kumdhoofisha huyu. Hakuna kiongozi atakayepata morali ya kufanya kazi yake kama viongozi wenzake kila wakikaa ni kumvunjia heshima yeye na kupanga mipango ya kuvunja heshima yake. Mkuu gani wa wilaya atafanya kazi kwa morali kama kila mkikutana ajenda ni kumkashifu? Mwenyekiti gani wa CCM atafanya kazi kama kila mkisimama majukwaani ajenda ni kuvunja heshima yake? Katibu gani wa CCM atafanya majukumu yake kama kila mkiitana ajenda ni yeye na sio ajenda?
Kwa majina naitwa Lucas Nsomi Ngokolo, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mchambuzi wa siasa na uchumi. Kwa ujumla leo nimefurahi sana, nimetoka mkono Arusha kuja kumuunga mkono Mheshimiwa DC kwa utekelezaji wa miezi 6 ya uongozi wake. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi vijana. Tumeona mengi amefanya kwenye kurudisha mashamba ambayo yalikuwa chini ya BAKWATA, kufufua elimu, mambo mengi ambayo ameyafanya wilayani hii. Lakini kikubwa kuliko chote nimejifunza kwamba Mheshimiwa Rais ana maono makubwa. Anapoteua mtu kwenda sehemu husika, Mheshimiwa Rais anaona uhitaji na nia thabiti ya kwenda kusaidia na kutatua kero za wananchi. Lakini pia cha msingi ambacho nimejifunza hapa kwamba sisi vijana tunapoaminiwa kupewa madaraka makubwa ambayo yanawakilisha nchi, tusimame kizalendo kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba tuwe wazalendo kuhakikisha kwamba tunapigania nchi yetu mpaka tone la mwisho. Lakini cha mwisho zaidi kuliko chote kwamba sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kukiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi.